Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Karibu sana kwenye SamMisago Updates, tuendelee kukupa updates zaidi. Mimi naitwa Danzo, update wako kila siku ambaye nahakikisha kwamba hazikupiti na zikusanye na zileta zote kwa pamoja. Tangu jana kilichokuwa kikitrend ni ile issue ya Diamond Platnumz kutupiana vidongo na alishawahi kutajwa kuwa ni mpenzi wake Official Lyn, ambaye aliwahi kutokea kwenye video ya Kwetu, na nadhani umaarufu wake ndio ulianzia hapo. Baadaye akatokea kwenye video kadhaa za WCB Wasafi, akaanza kutajwa kuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz, na hapo umaarufu wake ukakuwa mkubwa sana. Jana walianza kutupiana vidongo, na hii ilikuja wakati Official Lyn alivyoposti picha ikiwa inamuonyesha yupo kwenye kitanda ambacho kilikuwa kinatajwa kwamba ni kitanda cha Diamond Platnumz. Na baadaye Official Lyn alivyopigiwa simu na moja kati ya media hapa Bongo, akadai kwamba wanawake wanaolewa mpaka wanne. So wengi wakaanza kuconfirm kwamba labda Diamond ameamua kuendelea kucheat na Official Lyn kwa sababu walishawahi kutajwa kwamba ametoka way back. Lakini watu wakawa wanajiuliza, Diamond alisema anataka kwenda kumuoa Tanasha, sasa mpaka unafikia level ya kutaka kuingia kwenye ndoa na huyo mtu, bado unaamua tena kucheat. So vitu vikawa vingi, comments zikawa nyingi. Diamond akaonekana kwa labda pengine aliumizwa na hiyo kitu. Kwa watu wengine wakawa wanaona labda Official Lyn anataka kutengeneza kick, lakini bado haitoshi. Watu wakawa wanahisi bado pengine ni kweli Diamond anaendelea kucheat, kwa sababu way back alishawahi kufanyaga hivyo. Alikuwaga na main chick wake ambaye ni Zari the Boss Lady, na bado akacheat kwa Hamisa Mobetto mpaka kufikia level ya kupata mtoto. Kwa hiyo watu wakawa wanaendelea kuamini kwamba ni kweli Diamond ana cheat bado na Official Lyn. Kama hiyo haitoshi, Official Lyn amekuwa akimiliki baadhi ya vitu na watu kuamini kwamba vitu ambavyo anavimiliki ni Diamond Platnumz ndo anamnunulia. So Diamond akaamua ku clear the mess, na kupitia Insta story yake aliamua kupost baadhi ya screenshots ambazo zilitoka kwenye chats alizokuwa akichat na Official Lyn. Kupitia Insta story yake Diamond aliamua kuziweka baadhi ya chats ambazo alikuwa akichat na Official Lyn kwenye WhatsApp. Kwenye page yake ya Instagram ya Diamond Platnumz, kwenye Insta story aliposti screenshot ya kwanza ambayo ilikuwa ikionyesha kwamba ni Official Lyn ambaye alimtafuta Diamond kwa kumtumia text ya hi na kuona best nimekumiss, alafu akatuma picha ya Diamond Platnumz, alafu akaweka tena akatuma text nyingine akasema hii picha yako kama una mawazo hivi au umekasirika. Alafu bado kama hiyo haitoshi, Official Lyn inaonekana hapa ali reply status, WhatsApp status ya Diamond Platnumz. Alafu kwenye hii screenshot Diamond aliambatanisha na maneno yanayosomeka, kila ninachopost WhatsApp story kutwa unajikomentisha, hii hauoni hata aibu jinsi na kupotezea sikujibu, alafu unaendelea kuongea uongo eti umelala kwangu, nikome. Alafu huku chini akaandika utoto wenu nilishaacha, niko busy na miaka yangu 10. Sasa kama hiyo haitoshi, akaposti screenshot nyingine ikiwa inaonyesha Official Lyn ametuma video yake, akatuma picha mbili. Picha moja imeambatana na maneno ambayo yanasema I miss you, alafu Diamond pia akampatanisha na maneno yanayosomeka usiyekata tamaa, kuto kujitumisha picha za kujiseksisha na text na message za kunirubuni. Alafu akaendelea kwa kuandika hata kujibiwa haujibiwi, ila bado umo tu, kwani yangu ina sukari? Alafu unaforce uongo eti uonekane umelala kwangu, unikome. Kama hiyo bado haitoshi, Diamond aliposti tena screenshot nyingine ikiwa inaonyesha this time pia ni Lyn ndo amemtafuta Diamond kwa kumtumia picha mbili. Alafu Diamond pia akaimpatanisha hiyo screenshot na maneno yanayosomeka koma kunitumia vipicha vyako vya kujiseksisha ukidhani labda ndio utanirubuni, nina mwanamke niache, huyu sio Diamond yule. Kama hiyo haitoshi, akaposti tena screenshot ikiwa inaonyesha kwamba ni Official Lyn alituma text kama 6 hivi kisha akazifuta. Alafu Diamond akamjibu kwamba namheshimu mke wangu, hivyo nisingependa anione labda namcheat au namvunjia heshima. Kisha Official Lyn akatuma text mbili ambazo pia zilifutwa. Alafu Diamond akajibu kwa bahati mbaya siruhusiwi na hilo pia. So sina uadui au tatizo na mtu, ila siwezi kuwa na mawasiliano na wanawake. Alafu Official Lyn pia akatuma text lakini pia akaifuta. Alafu Diamond akaiambatanisha hiyo screenshot na maneno yanayosomeka toka Disemba nimekuonya, acha kunisumbua, siwezi kucheat wala hata chembe ya kumcheat mpenzi wangu sitaki, wala mawasiliano sitaki, Kwa aibu ukaona ufute chat zako, na unaona unatafuta nia mbadala, kuwa na adabu. Kama hiyo haitoshi, akaposti tena screenshot nyingine ikiwa inaonyesha pia ni Official Lyn bado anamtumia picha Diamond, alafu Diamond akajibu, acha kunilazimisha, acha kulazimisha uonekane unatembea na mimi au uonekane kwamba eti umelala kwangu wakati ni kitanda chako umekinunua Danube kinafanana na changu. Weka heshima, usilazimishe kick kupitia jina langu. Ambapo Lyn aliamua kujibu love, kwani kuna nini? Kisha Diamond akamjibu, unachojifunza kufanya leo mimi nishafanyaga miaka 10 nyuma, so na kuonya mara ya mwisho, achana na huo uhu, ila wewe unajifanya haujui, endelea kuact kutokujua. So baada ya hizo chats Diamond kuzipost, zilianza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, ambapo pia watu walianza kumtukana Lyn kwamba kumbe wewe ndo una matatizo, kumbe wewe ndo unamtaka Diamond amcheat mpenzi wake, ambapo hicho kilimfanya Lyn kutokukaa kimya. Kupitia pia Insta story yake akaamua kumjibu Diamond kwa kuandika ujumbe huu: mimi sitengenezi chat, mimi na post video. Sasa kama unaweza post, acha namba yangu waione mzee baba, naona pressure imepanda. Akaweka vimoji vya kucheka sana, kisha akaandika tena sasa hivi. Sasa watu wakawa wanaona kwamba ni Lyn ameamua kuanza kujibizana tena na Diamond Platnumz. Kama hiyo haitoshi, Lyn pia kupitia Insta story yake akaposti kimoji kikubwa sana cha kucheka, akakiambatanisha na maneno mapenzi matamu, yani mpaka kisogoni. So ni moja kati ya ujumbe ambao Official Lyn alikuwa anaamua kujibizana na Diamond. Kama hiyo haitoshi, pia akapost video ambayo ilikuwa ni video ambayo imetokana na ile picha ambayo ilianzaga kusambaa na pengine ndo ambayo ilianzisha huo ugomvi wao, picha ambayo ilikuwa imemuonyesha amelala kwenye kitanda ambacho kilikuwa kinatajwa kuwa ni cha Diamond, na kwa mujibu wa Diamond aliamua kujibu kwa kudai kwamba hicho ni kitanda ambacho bibie Official Lyn amekinunua, lakini alikinunua kinafanana na Diamond, so anajaribu kuconnect dots ili watu waone kwamba amelala naye. Official Lyn alipost hicho kitanda akiwa ameweka kimikono hivi, alafu akaandika tunagandana, yani tunapendana. Watu wakawa wanazidi kuona kwamba labda pengine Official Lyn anaendelea kutupa vidongo kwa Diamond au anaendelea kumjibu Diamond, na kwa kuwa alisema atapost video akaendelea kupost. So ni kama Official Lyn alikuwa anaonekana kwamba anajibizana na Diamond Platnumz, na kwa watu wengine walikuwa wanaona kama Official Lyn anazingua kujibizana na Diamond, yeye angeamua kukaa zake kimya. Kwa watu wengine walikuwa wanadai kwamba hivyo angeamua kukaa kimya tu, ingeendelea ingeisha hivyo. So si tutajitahidi kumtafuta Official Lyn, alitolea ufafanuzi mkubwa zaidi kwa sababu pia shilingi na pande mbili. Tutajitahidi kumtafuta Official Lyn, tutajitahidi pia kumtafuta Diamond, walifungukia kwa ukubwa zaidi what's going on. Ni kweli Official Lyn anatafuta kiki ama Diamond ameamua tu kufuta the mess kwamba ametembea na Official Lyn? Vyote hivyo utapata kuvifahamu. Ili tu uwe wa kwanza kupata hivyo, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu @SamMisago, unatembelea fanpage yetu za Instagram na Facebook @SamMisago, na Twitter ni SamMisago TV. Mimi ndo yule update wako nisipenda upitwe. I go by the name Danzo.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.